Yes, hello hello, e bwana, mambo vipi? It's me Teacher Sharak once again. Karibu sana kwenye channel hii. Usisahau kugusa alama ya kusubscribe ili tuwe pamoja ndani ya channel hii. Miongoni mwa maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa na ni changamoto kwa baadhi ya watu wamekutana nayo katika mfumo huu wa ESS, yani Employee Self Services, ni pale ambapo unakuwa umeshaandaa task na subtask zako na umezisubmiti kwa kiongozi wako. Bahati mbaya unakuta kiongozi hazioni zile task na subtask zako. Hapo imekuwa ikileta mkanganyiko, where the problem is. Je, tatizo liko wapi na kwa nini nimesha submit kazi zangu lakini kiongozi wangu hazioni zile task na subtask? Kwa hiyo leo nataka nikusaidie njia rahisi ya kuweza kugundua kama kweli tayari umesha submit, na kama umesubmit alafu hazioni, jinsi gani unaweza kuepuka au kuondokana na hiyo changamoto. Kwa hiyo twende pamoja mpaka mwisho wa video hii ili uweze kupata uelewa mzuri kuhusiana na changamoto hiyo. Kama kawaida, ukishaingia kwenye website yako ya utumishi kupitia website ya mini kupitia essutumishi.go.tz uta login. Once ukisha login katika akaunti yako ukaingia sehemu iliyoandikwa dashboard, utaona kuna taarifa nyingi pale juu zimeandikwa. Sasa taarifa muhimu sana ambayo unapaswa kuizingatia au labda kabla sijakueleza jambo hili, twende moja kwa moja kwenye ile kitu ya PEPMIS. Ukishafika kwenye PEPMIS, sehemu ya task na subtask. Mfano mimi task zangu ni hizi hapa na subtask zangu ni hizi hapa. Kwanza kabla sijakueleza tatizo hili linatokea wapi na linasababishwa na nini na namna kuliondoka, kwanza nikueleze namna nzuri ya kusubmit na kuweza kuthibitisha submission yako. Unapotaka kusubmit, tayari umeshaandaa task pamoja na subtask. Tunachokisubmit kwa kiongozi huwa ni subtask peke yake. Task yenyewe itaenda kwa sababu ni mfumo ambao umezibeba zile subtask zako. Kwa hiyo pia kabla sijakueleza namna ya kutuma hizo subtask zako, nikuambie jambo moja. Kila mmoja anatuma kazi yake kwa kiongozi wake. Wewe mwalimu wa kawaida, hiyo kazi yako utaituma iende kwa mkuu wako wa shule ambaye ni mwalimu wako mkuu. Na mwalimu wako mkuu akishakagua kazi yake ataituma iende kwa afisa tehama wa wilaya. Sawa, na yule afisa tehama naye ataituma kwa mkuu wake. Kwa kila mmoja anakuwa na jukumu lake la kutuma kazi yake iende kwa mkuu wake kwa ajili ya kukaguliwa na kuridhika kwamba kazi iliyoandaliwa imekamilika na itafanyiwa kazi kwa namna gani. Kwa hiyo mfano mimi nina subtask yangu ya kwanza kabisa ambayo ni kuandaa azimio la somo la kemia kwa kidato cha pili mkondo A hadi mkondo E. Sasa hii subtask nataka niitume kwa kiongozi wangu. Moja kwa moja nitakuja mpaka huku mbele ambapo pameandikwa action. Mbele ya hiyo subtask kuna vitufe vitatu. Ukishaona hivyo vitufe vitatu utakliki pale. Ukikliki pale itakuwa na ujumbe view subtask, edit subtask, submit subtask, delete subtask. Kwa kama unataka kuidelete utadelete hapo, kama unataka kuidedit utaedit hapo, kama unataka kusubmit utasubmit hapo. Kwa cha kwanza make sure una click ili kusubmit. Ukiclick itakwambia you sure, utasema submit. Kwa hiyo italodi kidogo na itakwambia task submitted. Kwa hiyo tayari task yangu nimesha isubmit kwenda kwa kiongozi wangu. Sasa ili kuthibitisha kama ni kweli task hii nimesha isubmit, nitarudi tena kukliki pale pale kwenye vidoti vitatu vya action. Nikiclick, badala ya kunielekea yale maelezo yote yaliyokuwepo kudelete, kuedit, kusubmit, itakuja neno moja tu la view subtask. Kwa ukiona imekuja view subtask, maana yake task yako tayari umesha isubmit kwa kiongozi wako. Lakini kama itakuletea vile vipengele vyote vinne, basi ujue task yako, subtask yako bado haijaenda kwa mkuu wako, yani hujaisubmit. Hicho ni kigezo cha kwanza ama njia ya kwanza itakayokusaidia kugundua kwamba je, task yangu nimesha isubmit au bado. Kwa hiyo kama una subtask nyingi kama 20, basi utafanya hivyo kwa kila subtask moja ili kuhakikisha Ili kuhakikisha hiyo subtask yako inaenda kwa kiongozi wako. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kwanza ya kuchunguza. Kwa mfano hii ya pili bado sijaisubmit, nikiclick itaniletea hivyo vipengele vyote vitatu, vinne, si ndio? Lakini ambayo tayari nimesha submit, nikiclick itaniletea hivyo vipengele, kipengele kimoja tu cha kuiview hiyo subtask. Hiyo inathibitisha kwamba subtask yangu tayari nimesha isubmit. Sasa baada ya kuwa nimesubmit, inakuwaje mkuu wa shule haioni? Kwa hiyo kwanza kabisa hakikisha umeiweka kwenye mwaka ambao ni sahihi, kwa sababu hizi tunatengeneza labda kwa mwaka huu 2024, kwa make sure hapa umechagua 2024. Kwa mfano ukiwa umechagua 2023 alafu mkuu wako akaingia kwenye 2024, ni dhahiri kwamba kazi yako hataiona. Hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia. Lakini jambo la pili, turudi nyuma kidogo. Ukirudi nyuma huku ambako nilianza nako kwenye personal information, utaona hapa umeandika PEPMIS year type. Hapa kuna aina mbili za miaka, kuna calendar year na kuna financial year. Haijalishi umetumia mwaka gani, lakini muhimu ni kuhakikisha kwamba mwaka uliotumia wewe basi uwe ndio huo atakaotumia mkuu wako. Kwa hiyo kama umeweka kazi yako kwenye calendar year, basi hakikisha mkuu wako naye pia ameingia kwenye calendar year. Hapo ataweza kuiona kazi yako ambayo umeisubmit. Lakini kama wewe umeweka kwenye calendar year alafu yeye akaja akachange akatumia financial year, which mean that hatoweza kuona kazi yako au kazi ya yeyote ambaye ametumia mfumo tofauti na ambao yeye kautumia. Kwa hiyo hilo ni la pili la kuzingatia na la muhimu sana. Na hiyo ndo sababu kubwa ya hiyo changamoto ya kwamba tayari nimesha submit kazi yangu, lakini mkuu wangu wa kitengo yeye haioni, kwa sababu wewe mwaka uliochagua na yeye aliochagua ni vitu viwili tofauti. That's why utashindwa kuona. Sasa ikitokea changamoto kama hii, lazima mkubaliane wote, mbadilishe muwe katika mwaka mmoja. Kama mtachagua wote mubaki kwenye kalenda year, basi ambaye yuko nje ya kalenda year itabidi abadilishe aingie kwenye kalenda year. Au kama utachagua wote mbaki kwenye financial year, basi itabidi mmoja abadilishe ili muendane. Na ikitokea wewe umebadilisha, mfano ulikuwa kwenye kalenda year ukatengeneza kazi yako, sasa umebadilisha imeenda kwenye financial year, zile subtask ukija kwenye kuziview hautaweza kuziona. Nikupe tu mfano hapa. Nimechange kutoka kwenye hiyo hapo ikaniomba tena upya. Kwa hiyo ukisha change tu utakuta zile zote huku hazionekani. Hapo nimechange kutoka kwenye calendar year kwenda kwenye mwaka ile nyingine. Kwa hiyo utakuta subtask zote zimepotea. Kwa hiyo itabidi uanze kuandaa upya, uanze kuseti upya subtask, uanze kucreate upya, alafu ndo uje uzitume upya. Kwa hiyo vivyo hivyo ndivyo unavyotakiwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyotakiwa kufanya, na imani nitakuwa nimeeleweka vizuri. Asante, endelea kusubscribe channel hii, tukutane katika video ijayo.